Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Pastor Patrick. Nimeokoka, nampenda Yesu. Amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Nimemwona akiyatenda makuu na mengi katika maisha yangu. Hivyo sina shaka wala sina uoga wala sina haya ninaposema ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nikubalie tushiriki habari njema, tuhimizane, tujengane katika neno la Mungu ambalo nataka tulishiriki. Kitabu ni kile cha Kutoka, mlango ni wa 14, tutasoma mstari wa 10 mpaka wa 14. Maandiko yanasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako ili tunalomba kwako ukaseme nasi kwa jina la Yesu, kwa imani tumeomba, amen. Ninanena juu ya sauti ya Mungu. Kuna sauti ambazo huwa zinapatikana ama zinatokea wakati wa ugumu wa maisha. Sauti ya Mungu wakati wa ugumu wa maisha na sauti ya wanadamu wakati wa ugumu wa maisha. Nikiamini kwamba hivi sasa kuna sauti nyingi ambazo zinazotembea. Kuna sauti nyingi ambazo zinazosikika na watu, na kuna sauti ambao hata hivi sasa inaonena katika maisha yako. Maana hali ikiwa mbaya, kuna sauti huwa inatokea. Maisha yakibadilika ama hali ikigeuka katika maisha ya mwanadamu, kuna sauti huwa inanena. Mahali tumesoma habari za wana wa Israeli. Wakatoka katika nchi ya Misri, wakatembea na wakafika baharini, bahari ya Shamu. Walipotazama mbele hawakuwa na njia ambao wangeiendea, maana tazamio lao ilikuwa ni waende jangwani wakamwabudu Mungu. Walipogeuka penye wametoka, wakaona Wamisri wanakuja. Walipoangalia mbele, mbele yao kulikuwa na bahari, na hivyo hawakuona njia ambao ingewaponya, ama njia ambao wangeiendea, ama njia ambao wangeipitia, maana mbele yao ilikuwa ni bahari. Na walipotazama nyuma, wakaiona majeshi ya Wamisri yanawafuata, Farao na majeshi yake yakiwa yanawafuata. Na maandiko yanasema walipotazama nyuma wakaona mauti, walipoangalia mbele hawakuona njia. Wakamgeukia Musa na wakamwambia, hivi sivyo tulivyokuambia ya kwamba tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuitumikia Misri ama kuwatumikia wa Misri kuliko kuja kufa huku jangwani. Ninazungumzia sauti ya Mungu wakati wa ugumu wa maisha. Sauti ambao ni watu hawa walioinena. Sauti ya kwanza ni sauti ya wanadamu. Maandiko yanasema wakamwambia Musa ya kwamba hivi sivyo ambavyo tulivyokuambia. Na ukisoma mstari wa 10, maandiko yanasema walipoona Farao na majeshi yake yanakuja, waliogopa, walijawa na hofu. Walipotazama kila walichokiona, waliona kuangamia, na hivyo walipoona kuangamia wakawa na hofu katika maisha yao, wakaogopa. Na hivyo sauti ya kwanza ni ya mwanadamu, ambao mwanadamu ajapopitia maisha magumu, hali ya mwanadamu ijapobadilika, mwanadamu ajapopitia maisha magumu, kuna kila ambacho huwa kinamzunguka. Jambo la kwanza, uzungukwa na uoga. Anaogopa, maana anapoangalia aoni mafanikio, Anaogopa maana anapoangalia aoni kuendelea, anaogopa maana anapoangalia aoni kupenya, anaogopa maana anapoangalia aoni mafanikio, maana anaona kifo, anapoangalia aoni kuinuliwa, anaona kudidimia. Na ndivyo ambavyo watu hawa walivyoona. Maandiko yanasema walipoona majeshi yanakuja waliogopa, maana uoga ni sauti ya mwanadamu. Uoga ni sauti ya mwanadamu ambayo imezunguka, na ndivyo ambavyo ilivyo hata hivi sasa. Kuna watu ambao wamejawa na uoga, kuna watu ambao wamejawa na hofu wanapoangalia vile uchumi umesorota, wanapoangalia vile mambo yanavyozidi kuharibika, wanaposikia vile vyombo vya habari vinavyotangaza, wanaposikia vile ambavyo mataifa yenye nguvu yanavyodidimia katika ugonjwa, wamejawa na kuogopa, wamejawa na hofu. Na ndivyo watu hao walipotazama, maandiko yanasema waliogopa. Hivyo sauti ya mwanadamu ya kwanza ni kuogopa. Sauti ya pili ya mwanadamu ni kulalamika, manunguniko. Maandiko yanasema ya kwamba wakamwambia Musa, hivi sivyo tulivyokuambia kwamba tuache tuwatumikie wa Misri, maana afadhali kuyatumikia wa Misri kuliko kuja kufa huko jangwani. Maandiko yanasema ya kwamba wakalalamika, wakanungunika. Mungu chukizwa na manunguniko. Sauti ya mwanadamu maisha yanapogeuka, maisha ya mwanadamu yajapokuwa magumu, hujawa na manunguniko, hujawa na malalamiko, na ndivyo ambavyo ilivyo. Wengi hivi saa hii wanatamani mwaka uliopita, wanatamani miaka ile ambayo iliyopita. Hawajaelewa na hawajajua ya kwamba kila jambo litendekalo chini ya jua utendeka kwa wema, hasa kwa wale ambao wanaoamini. Sauti ya mwanadamu wakati wa uzito ama wakati wa ugumu wa maisha, na sauti ya Mungu wakati wa ugumu wa maisha ya mwanadamu. Maandiko yanasema hapo chini ya kwamba Mungu akamwambia Musa, usiogope, usiogope, usiogope. Sauti ya Mungu ya kwanza ni kuto kuogopa. Akamwambia nyamaza kimya, maana hao Wamisri unaowaona hivi sasa hautawaona tena. Ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu ambaye aangalie ukubwa wa kitu, ni Mungu ambaye aangalii vile ambavyo sisi tunavyoangalia. Wakaangalia uzito, wakaangalia wana wa Misri, wakaangalia majeshi, na walipoangalia waliona kushindwa, waliona kukufa, hawakuona kushinda katika maisha yao. Na ndio maana sauti zilizowaingia ni za wanadamu. Wengi tumezungukwa na sauti za wanadamu. Tujaposikia vile watu wanavyohangaika, tujaposikia vile watu wanavyokufa, tunaposikia vile mataifa yanavyodidimia, vile watu wanavyoanguka, ni sauti gani ambayo imekuwa ikiongea kwako? Zinazozunguka wengi ni sauti za wanadamu, lakini Mungu anatuambia tusiogope. Mungu anatuambia tusimame imara. Mungu anatuambia kila ambacho tunachokiona, twakiona kwa mara ya mwisho, hatutakiona tena. Maana Mungu ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu ambaye aangalie uzito wala aangalie ukubwa wa kitu. Ni Mungu ambaye kuanzia mwanzo hajawahi shindwa, na ndivyo ambavyo atakavyokuwa, atashindwa. Hivyo usiogope, alikuwa vile ilivyo. Simama imara mpendwa, maana sauti ya Mungu ambayo ameniambia nikuambie ni kwamba simama imara, maana lile ambalo unalolipitia hautalipitia tena, lile ambalo unaloliona hautaliona tena. Mungu atakupigania nawe utanyamaza kimya, licha ya kwamba unapoangalia hakuna chenye ambacho anachokiona. Uangalia kesho yako vile ambavyo itakavyokuwa, lakini washindwa vile ambavyo itakavyokuwa, maana maisha yamekuwa magumu. Mungu anakuambia usiogope kesho, maana kesho ambayo Mungu amekusudia kwako ni njema. Maandiko yanasema wazo anaotuwazia ni mazuri siku zote, wala si mabaya, ya kukupa tumaini siku zako za usoni. Hivyo hata kama kuna mlima ambao umesimamishwa, Mungu anaweza kuutandaza. Hata kama kuna bonde ambao unaloliona katika maisha yako, Mungu anakuambia hilo bonde atalitandaza. Hata kama kuna kitu ambacho kimesimama kuwa kikwazo na unapoangalia huoni kufanikiwa, Mungu anakuambia usiogope. Kila kitu chenye ambacho unachokiona Mungu anakiondoa. Usiogope corona brother, usiogope ugonjwa, maana hakuna chenye ambacho kinachotendeka Mungu asichokiona. Kila ambacho amenituma nikuhimize ni kwamba usiogope, maana ukiogopa kuna kushindwa.
Ukiogopa kuna kuanguka, ukiogopa kuna kutokufanikiwa. Maandiko yanasema walipotumwa wana 12 waende wakapeleleze nchi ya Kanaani, walienda kila mtu akaja na ushahidi, akaandika vile ambavyo alivyoona ni nchi njema yenye asali, lakini watu tuliowaona huko ni watu wakubwa, manefeli, watu majitu za watu. Na maandiko yanasema walipoangalia watu wale walijiona kama, waliona kama panzi, na ndivyo ambavyo wana wa Israeli walipoangalia watu wale walivyojiona kama panzi. Lakini maandiko yanasema kati ya watu 10 wakaleta habari mbaya, lakini Yoshua na Kalebu akasema nchi ile ni yetu, hata kama kuna watu wakubwa walio huko, but Mungu ametupatia uwezo wa kuimiliki. Usiogope, maana lilo naloliona hautaliona tena. Usiogope kwa sababu ya hali vile inavyotangazwa. Usiogope kwa vile ambavyo unavyosikia ikitangaza kwamba imeangamiza. Hautaangamia, hautakufa, wala hautaathirika, maana Mungu amekwambia simama imara. Atakutetea, atakupigania, atakuinua, atakuregeshea, atakulipizia. Kama kuna chako ambacho kimepotea kwa miezi iliyopita ama kwa siku zilizopita, maandiko yanasema ataregesha miaka iliyoliwa nzige na parare. Atatimiza kila ambacho amekusudia kwako. Simama na Mungu. Mungu ni mwaminifu. Mungu akubariki na simama naye, usiogope. Mungu anakupigania, anakutetea. Vita si vyako, vina mwenyewe. Aliyevianzisha atavimalizia. Maombi yako yaombao ukiwa mahali ulipo, Mungu atathibitisha na atahakikisha ametimiza iliyo sauti yake kwako. Baba yetu, Mungu wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu unayetimiza maagano, ni Mungu unayetimiza ahadi. Maandiko yametuhimiza tusiogope, maana baba waoga hawataurithi ufalme wa mbinguni. Na vile ambavyo ulivyotuhimiza ndivyo ambavyo tunavyoomba, ukatutumia malaika watakaotulinda, ukatuagizie malaika watakaotutangulia, maana mfalme hatutakuwa na hofu, maana licha ya sifa kutangaza za ugonjwa, lakini Baba twasimama nawe tukikutazama, maana tuamini ya kwamba Mungu utatulinda, utatuepusha na janga na hatari zozote, na ni kupitia kwa jina la Yesu, kwa imani kwa pamoja tumeomba. Sema amen. Mungu amekuambia kwa mara ingine, usiogope, simama imara na utauona mkono wa Mungu. Biashara yako usiogope kuwa vile ilivyo. Anakuja mteja mmoja baada ya mwingine, lakini kumbuka Mungu huyo aliyekuletea wateja bado yuko na hajaondoka. Simama na kuwa na imani, maana biashara yako vile ilivyo sivyo itakavyokuwa, licha ya maisha ambao unaokaa kwa vile ambavyo yalivyo, lakini usiogope hali vile ilivyo, lakini simama imara na umtumanie Mungu, naye Mungu anafanya njia mahali pasipo na njia. Yeye aliyefanya njia katika bahari ya Shamu bado ana uwezo wa kufanya njia penye ambapo unapoangalia unakosa njia. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Shalom. Mungu akubariki sana. Amen.